Ni wakati mwingine tena ambao unakupa fursa ya kuweza kutazama Uhondo Michezoni Updates, wakati ambao tunatazama taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo, nasi lengo letu ni kuweza kuzisogeza kwako na kuweza kuzitazama kwa undani. Inawezekana umezisikia maeneo mengine, lakini sisi hapa tunakuja kukusikilizisha taarifa hiyo kwa utofauti zaidi kwa ajili ya kupatia udadavuzi mahiri kuhusiana na hizo taarifa ambazo zinakuwa zimejiri au taarifa husika ambayo inakuwa imejiri kutoka katika sehemu husika. Kimsingi, karibu tuwe sote, karibu tazame taarifa hii ambayo tuko nayo ndani ya Uhondo Michezoni Updates, tukiuza taarifa ya kimichezo. Mimi ni wako top scorer right footer, yangu nambari 7 mgongoni siku zote ni ile ile Emmanuel Charles, niko na Omari Hassani mzee wa Dimbani. Yapo mengi sana ambayo yanaendelea hivi sasa katika upande mzima wa kimichezo, na moja kati ya taarifa ambayo tuko nayo wakati huu kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, bila shaka utakuwa umesikia kuhusiana na kuondoka kwa mchezaji Carlos Carlinhos. Taarifa ya Yanga inaeleza kuwa uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutaarifu umma kwamba umefika makubaliano ya kusitisha mkataba na mchezaji Carlos Tenio Fernandes do Camo maarufu kama Carlinhos kuanzia sasa. Hatua hiyo imefuatia ombi la mchezaji huyo alilowasilisha kwa uongozi, na baada ya majadiliano na kuzingatia maslahi mapana ya pande zote, uongozi wa Yanga umeliafiki ombi lake. Klabu ya Yanga inamshukuru sana Carlinhos kwa utumishi wake ndani ya klabu na kumtakia kila laheri katika maisha yake ya soka nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Sports Club, makao makuu, tarehe 31 mwezi wa 5 2021. Omar Hassani, taarifa tumeipata, lakini taarifa ambayo inaweza kusema kwamba kumekuwa na makando makando ambayo yanazungumzwa mengi sana. Sasa hapa tutazame moja kwa moja taarifa hii kwa namna ambavyo inaeleza, haijaweza kueleza kiundani kipi ambacho kimepelekea kuweza kuachana na mchezaji huyu.
Ya taarifa haijanyosha maelezo kwamba sababu wao wenyewe ndio ambao wanazitambua, na kitu kikubwa zaidi ni kwamba wamefikia makubaliano, kwa maana wametazama maslahi ya pande zote mbili, hakuna ambaye anaweza akaumia katika hiko ambacho kimeenda kufanyika. So far wamekaa kwenye meza, wamekubaliana, na mwisho wa siku makubaliano yametoka, na unaona kabisa kwamba Yanga wameamua kumtakia tu kheri kwa hayo maisha mapya ambayo atakuwa nayo ndani ya soka, lakini atakuwa nje ya klabu ya Yanga.
Yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na Carlos Carlinhos kwamba ameshindwa kustahimili mazingira ya Tanzania, lakini pia aina ya vyakula ambavyo wamekutana navyo Tanzania ni tofauti kabisa na vyakula vya tamaduni za Kiangola.
Yeah, yote yanawezekana kwa sababu ukiangalia fitness yake imekumbwa na changamoto nyingi sana. Hata ukiangalia mara ya mwisho anakuja kukosekana katika kikosi cha Yanga, amekosekana kulingana na majeraha. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu ambaye kukosekana kwake ndani ya klabu, kuto kucheza, huwa mara nyingi kunatokana na majeraha ambayo amekuwa yakimkumba. Kwa hiyo ile grafu yake imekuwa ni ya kupanda na kushuka, si kwamba performance yake iko chini, lakini majeraha ambayo amekuwa yakimkumba ndio ambayo amekuwa yakipelekea ubora wake kuto kuonekana kwa 100%. Lakini ukimwangalia baadhi ya michezo ambayo ameweza kucheza akiwa kwenye fitness yake nzuri, unaona kabisa ni moja ya wachezaji ambao wametimia, wako sawa sawa, lakini changamoto kubwa ni mazingira pia ambayo amekumbana nayo, na huenda hiyo pia ikawa ni miongoni mwa sababu, kwa sababu mpaka Yanga unaona wenyewe wamekubaliana nayo kulingana na kipaji ambacho yuko nacho, namna ambavyo amekuwa akicheza akiwa katika eneo la katikati, akiwa anatengeneza mashambulizi, unaona ni mchezaji ambaye ametimia, yuko sawa sawa. Changamoto kubwa ni majeraha. Sasa na majeraha huwa ni sumu kwa mchezaji, huwa yakimkumba mara kwa mara yanapunguza ule uwezo wake wa kucheza mara nyingi kwa msimu, na hata kwenye soko pia anashuka, kwa sababu anakuwa ni mchezaji ambaye hana thamani ndani ya uwanja. Kwa hiyo huenda wamelipima hilo kwa kiasi kikubwa na wameona anastahili kwenda kupata maisha mengine nje ya Yanga, huenda huko akapata muda mwingi wa kucheza tofauti na ambao amekuwa akiupata Yanga kulingana na changamoto za majeraha.
Wachezaji wa Angola kuja Tanzania, bila shaka Carlinhos ndiye mchezaji wa kwanza kuja hapa nchini Tanzania.
Ya, hatuja experience kwa muda mrefu hapa kama alishakutokea huko nyuma, lakini kwa miaka hivi karibuni ni dhahiri shahiri kwamba yeye ndio wa kwanza kutoka katika mazingira hayo kuja kupata ladha ya soka la Tanzania. Nafikiri kuna kitu pia anaondoka nacho, hata na sisi pia kuna kitu ametuachia, kwa maana tumepata mchezaji kutoka katika ligi kabisa ile ya Angola. Unajua amecheza ligi ya Angola, amekuja huku, kwa maana yake kuna kitu ametoka nacho kule. Tumeona yeye kama aliko pia tuseme ni sehemu kama ya mabalozi wa Angola katika eneo la soka. Tumeona kitu kwamba Angola so far wana wachezaji ambao wana vipaji, japo unaweza ukaangalia umbile lake na baadhi ya vitu ambavyo amefanya kama anapopiga zile long range, unaweza kusema si mchezaji, yani ukipima mashuti ambayo anapiga na mwili wake, unaona vitu viwili ambavyo vya ndani, namna ambavyo anabadili uwanja, anapopiga pasi zile ndefu, kuja kuangalia anapochezesha timu, maeneo ya mikimbio yake, unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana kipaji. Kwa hiyo tuna nafasi pia kama taifa, kama vilabu vitaona vina nafasi ya kufika zaidi huko kwenda kutazama wachezaji wengine ili kuja kuambukiza kitu katika ligi yetu. Pia nafasi hiyo itasaidia zaidi, kwa sababu tumeshuhudia mara kadhaa, tumeona ilikuwa wachezaji kutoka Uganda wanakuja hapa wanacheza kwa kiwango kikubwa sana, ikafika hatua kupata sana wachezaji kutoka Ghana wamekuja wamefanya kazi hapa. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo tukitengeneza mazingira hayo tutakuwa tunapata ladha ya wachezaji kutoka katika mataifa mbalimbali na watakuja kuongeza kitu ndani ya ligi yetu.
Kama Carlinhos atakuwa ameondoka kutokana na sababu hizi za tamaduni, kushindwa kuendana na tamaduni za Tanzania, lakini pia masuala mazima ya mazingira, na hapa moja kwa moja tukizungumzia masuala pia ya vyakula ambavyo alikuwa akivitumia, kwa sababu taarifa zilikuwa zikieleza kuwa hata vyakula ambavyo hapa Tanzania ambavyo alikuwa anavitaka yeye ni vigumu kiasi kwamba ambacho wakati mwingine alikuwa analazimika kushinda njaa. Wachezaji wetu wa Tanzania ambao wanaenda nje wakati mwingine wanashindwa na kurudi, yawezekana hatupaswi kuwalaumu, inawezekana hivi vitu nao wanaenda huko wanakutana navyo.
Yeah, unajua ni vitu ambavyo tumekuwa tukivizungumza sana kwamba wachezaji hatujui ambao wanawakuta hata kwenye hayo makubaliano pia Carlinhos huenda kuna vitu ameviainisha ambavyo pia sisi hatuvijui, tunabaki kujaribu kufikiri kwa maana labda hiki, labda hiki, labda kile. Lakini hata wachezaji wetu pia huko nje, haya pia ni sehemu ya vitu ambavyo vinawakuta. Unakuta kama Carlinhos amefika, Kiswahili hajui, ukiangalia kwenye Kiingereza hayuko vizuri sana, mtu anaongea Kireno, nani anaweza akaongea akawa naye karibu katika klabu kuzungumza naye. Kwa hiyo hizo ni changamoto nyingi kwa hata wachezaji wetu pia wa Kitanzania ambapo wanaenda huko nje. Ndio maana mara nyingi huwa nazungumza kwamba hao wanaoenda na wakarudi inabidi tuwapongeze kwa sababu wamethubutu kwenda kuliko wale ambao hawaendi kabisa. Kwa hiyo tusitengeneze sababu za kulaumu. Unajua kuna wachezaji ambao wameenda nje wamekaa miaka 4, miaka 3. Mtu kama Farid Musa, angalia muda ambao amekaa Spain, amekaa karibu miaka 4, lakini amerudi Tanzania. Huko baadhi ya watu wamezungumza mambo tofauti tofauti kwamba huyu kazungumza hili, huyu kazungumza lile. Shabani Idi Chilunda alivyorudi, watu wakaanza ameshapotea, amenini. Wachezaji kama wa namna hiyo wanatakiwa kupewa moyo zaidi kwamba kwanza wamethubutu kutoka. Mchezaji anapotoka huko nje kuna mazingira mengi mengi ambayo tofauti. Wapo hata baadhi tu ya Watanzania ambao wanafanya kazi huko nje tofauti na sehemu ya soka, huwa nao kwenye nafasi yao huwa wanazungumza changamoto ambazo huko wanakutana nazo. Kwa hiyo kuna namna ya kuwasupport wachezaji hawa na tusifike sasa muda wa kulaumu. Kama sasa hivi watu ukiwafuata hata mashabiki wa Yanga wakianza kumzungumzia Carlinhos, utaona hakuna ambaye anaweza akazungumza kwa tofauti, akazungumza kwa upande mbaya. Hata baadhi ambao si tu mashabiki wa Yanga wakimzungumzia, utaona wanapomzungumzia, lakini ameshindwa kukop na soka la Tanzania kwa sababu mbalimbali ambazo sisi hatujawekewa wazi. Kwa hata wachezaji wetu wa Kitanzania wanavyoenda nje pia wanakutana na hizo changamoto. Wanaporudi tusiwalaumu, tusiwaonyeshe kwamba wamefeli, tuwapongeze kwanza kwa uthubutu wao kwa kwenda nje na wamerudi, tuwape moyo ili waweze kutoka tena, kwa sababu mpaka wanarudi kuna wengine huwa wanarudi hawatamani tena kwenda nje. Na pia ukizingatia vyombo vya habari, wadau wa soka, viongozi wakiwa wanazungumzia kwa mtazamo mbaya kurudi, mwisho wa siku anaona kabisa kumbe hakuna faida yoyote ya mimi kwenda nje, bora nipambane humu humu. Atacheza misimu yake minne mitano, akibahatika kuwa kwenye vilabu bora, maana Simba, Yanga, labda Azam, akicheza misimu yake mitano sita, ni mtaji tosha ambao katika maisha hata kama anaacha soka anajua kuna kitu anacho kama kitega uchumi.
Sawa kabisa kuhusiana na swala hilo ambavyo lilivyo kuhusiana na Yanga pamoja na Carlos Carlinhos ameondoka, hayupo tena hapa Tanzania. Tutakutana kwa wakati mwingine, hususan nikae zaidi katika upande mzima wa kimichezo ndani ya Uhondo Michezoni, moja kwa moja kujadili masuala mbalimbali ambayo yameweza kujiri na kutikisa katika upande mzima wa kimichezo. Kwa sasa tuipe nafasi taarifa hiyo kuweza kukaa kimya kwa hivi sasa ndani ya Uhondo Michezoni Updates na kupisha taarifa nyingine ambazo zitakuwa zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kwa karibu nasi, hii ni UhondoTV. Usisahau kusubscribe UhondoTV na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Top Scorer Futa zangu nambari 7 mgongoni Iban Lechazi, ulikuwa na Omari Hassan pia naye umeweza kusikika na wewe ndiye ambaye umeweza kusikiliza na kufuatilia. Kwa hiyo wewe ndiye ambaye umekuwa pamoja nasi. Asante sana, endelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa zaidi. Taarifa.